Changamoto ya pili ambayo nataka kuizungumzia, ambayo nitamalizia nayo, changamoto ya imani, kupishana imani. Kuna ya elimu, ya elimu nimeiruka, sio ya muhimu sana, hii ya imani hii. Kwa hiyo umri. Changamoto ya pili ni mume kutoka imani nyingine na mke kutoka imani nyingine. Na nikiivunja zaidi, naitoa kwenye imani naileta kwenye madhehebu. Kwa sababu unaweza ikawa wote ni Wakristo, lakini mmoja dhehebu fulani, mwingine dhehebu fulani. Hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo unapooana na mtu, kwanza nianze na imani. Unapooana na mtu wa imani nyingine, hata kama mtavutana vutana mkasema bwana sisi hivyo hivyo liwalo na liwe na muoa, hata kama kanisani kwetu hawaruhusu, mimi naoana hivyo hivyo, huyu Muislamu huyu Mkristo. Nataka nikupe changamoto zake. Mume, tuchukulie mume ndo Muislamu, umesubiria walokole wa kukuchumbia wamekosekana. Katokea Athumani Rashidi kakuchumbia, na kwa sababu umevumilia, umechoka, unasema bwana mimi naolewa na hivi hivi, mbona ni muungwana tu. Sasa nataka nikupe changamoto. Ramadhani amelelewa kwenye dini ya Kiislamu na kanuni za Kiislamu, na wewe umelelewa kwenye dini za Kikristo na kanuni za Kikristo. How do you match the two? Unakutanishaje hizi mbili? Mnaweza mkajitahidi wenyewe mkasuasua, bwana wewe ikifika Ijumaa naenda msikitini kwako, mimi ikifika Jumapili naenda kanisani kwetu, kila mtu kivyake. Mnaweza mkajitahidi hapo. Watakuja watoto. Watoto wataenda wapi? Kwa sababu Rashidi Ramadhani anataka watoto wake walelewe katika misingi na tamaduni za Kiislamu. Na wewe kwa sababu ni Mkristo kama mama unataka na mimi watoto wangu walelewe waishi katika misingi na tamaduni za Kikristo. Kwa hiyo ugomvi unaanzia hapo. Mtoto ndo kazaliwa, mama anasema huyu aitwe Geoffrey, baba anasema sitaki kusikia hiyo, huyu anaitwa Bakari. Hapo tu kwenye jina mnaanzia ugomvi. Mama ana jina lake la Geoffrey, baba ana jina lake la Bakari. Mtoto anaitwa nani? Mtoto ataitwa nani? Au mnaunganisha Bakajo? Kwamba kidogo Bakari, kidogo Geoffrey, Bakajo. Lakini hata kama mkiunganisha jina, jina sio tatizo. Katoto kataanza kukua. Kwa upande wa mama kuna taratibu za watoto wanatakiwa wafanyiwe kule kanisani. Aende Sunday school, aende mafundisho. Kwa baba, baba hataki mafundisho. Baba anataka mtoto aende madrasa. Huku mama ananunua Biblia, huku baba ananunua juzu. Mtoto atashika kipi? Atashika juzu, atashika Biblia? Watoto wanachanganyikiwa kwa sababu ya changamoto ya dini tu. Kwa hiyo hawa watoto watakuwa ni watoto Waislamu au watakuwa ni watoto wa Kristo? Tayari mtakuwa mmekichanganya kizazi na kutengeneza kizazi cha wapagani ambacho sio Wakristo wala sio Waislamu. Nikija kwenye upande niivunje nitoke kwenye dini nije kwenye madhehebu. Hiyo pia changamoto tunakutana nao sisi wachungaji. Kweli si kweli? Unapata kijana Mpentekoste anaoana na mtu wa dhehebu lingine ambalo aliendi sawa na Pentekoste. Ngoja nitolee mfano. Huyu ni Pentekoste, huyu ni KKT au Katoliki. Wote ni Wakristo, lakini madhehebu tofauti. Mmoja yuko Katoliki KKT, mwingine yuko Pentekoste.
Sasa Pentekoste wanasema sisi tuna utaratibu wetu, vijana wetu wa Pentekoste lazima wawe hivi. KKKT Katoliki unasema sisi tuna utaratibu wetu, watoto wote wa vijana wanatakiwa wawe hivi. Mkipambana mkaoana, mama KKKT, baba Pentekoste au Katoliki, mama Katoliki. Kule Katoliki watoto wote wanatakiwa wafanyiwe komnio, si ndio? Kuna komnio na nini? Kipaimara sio ya KKKT. Hata Roman. Haya, kuna komnio, kuna kipaimara, alafu sijui kuna nini, kuna mafunzo mengi pale yanapita ambayo kulingana na Katoliki au na KKKT ni ya muhimu sana. Mtoto ambaye hajapitia hayo hahesabiki. Haya, ukija huku Pentekoste na kwenyewe kuna taratibu zake. Hawana komnio wala ubatizo wa watoto wala kipaimara. Wana taratibu zao nyingine kabisa, hazihusiani na kule. Sasa unaona jinsi ambavyo mtoto anapigwa danadana. Mama anataka mtoto lazima afanyiwe komnio, lazima abatizwe. Baba anasema no, haturuhusiwi kubatiza watoto. Huku mama anaambia bwana, mlete mwanao, anatakiwa ahudhurie mafundisho, atakosa kipaimara. Ukichelewa utaachwa, utakosa kipaimara. Kwa hiyo ugomvi huu unahama kwa mtoto, unahamia kwa wazazi. Mama akiomba matumizi, matumizi ya nini? Si usema mambo ya komunio, nenda akachukua kwenye komunio huko. Wewe si nikwambia ukamlete mtoto huko ukakataa ukasema komunio, mpeleke kwenye komunio. Ugomvi. Baba naye akija nyumbani usiku amechoka, ameenda nyumbani amepumzika, anahitaji sasa zile huduma za ndoa. Mama anamwambia unataka huduma za ndoa za nini? Nenda Pentekoste. Kazichukue Pentekoste huko. Sio sema wewe Pentekoste sijui nini? Nenda kule. Tayari mpasuko umeingia kwenye ndoa kwa sababu tu ya tofauti ya madhehebu, sababu tu ya tofauti ya dini. Kwa kuna changamoto. Na kwa sababu hiyo inabidi tuwe na hekima katika kila hatua tunayofanya, tuangalie cost. Kila maamuzi tunayofanya, piga mahesabu ya cost. Sio yako peke yako, ya watoto na wajukuu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.